Ndani ya moyo wako, hata unapoingia kwenye maombi, Baba, umesema kwamba utanitoa hapa, umesema utafanya njia, na huu ni mwezi wetu wa kutoka. Naomba hiyo njia ikapatikane hapa, naomba hiyo njia ikaonekana. Mimi nitakuombea njia ikaonekane hapo ambapo unatafuta njia, kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Sasa hapo kabla sijaenda kumaliza hiyo, iandike neno tunatembea nalo, lakini tunatembea na Zaburi 103. Kabla sijasoma Zaburi 103, wakati tunaenda kumaliza, nataka mtu aniambie amejifunza nini. Nataka mtu aniambie amejifunza nini kwenye maisha yake katika kicho kitabu cha Kutoka. Nani anaweza? Si tunasema kwa kifupi dakika moja tu. Hebu mtu aniambie kitabu cha Kutoka kuna alikutana na nini hapo? Kama kuna mtu anaweza kuniambia tu hapo kitabu cha Kutoka, mtumishi, mimi nimesoma hapo nikasikia panasema hivi na hivi, ili nijue mmesoma. Haya, Musa niambie ni nini umekutana nacho hapo kwenye kitabu cha Kutoka. Tunajifunza kwa sababu sasa Bible study ya mji kile Bible study Jumanne watu hawaji. Itabidi tuchanganye hapa sasa, mtu asianze kusema Jumapili ibada inakaa, kwa sababu Jumanne ujaja, Alhamisi ujaja, hata maombi Ijumaa ujaja, utasemaje Jumapili ibada inakaa? Acha ikae tutoke hata saa 10 hapa ili tule kila kitu sasa. Sababu hizi siku za katikati hamuonekani, ni wachache. Hebu niambie mwanangu.
Kitabu cha Kutoka nimejifunza namna jinsi Musa alivyokuwa mpaka akawa nabii.
Haleluya, mshangilieni. Lakini hebu tupe kapointi, alikuwa kwaje? Yaani Musa alikuwa kwaje? Yaani alivyozaliwa alikuwa kwaje? Yani tupe kapointi, maana unaweza kuwa tu umekopi tu na kupaste.
Alikuwa anaishi katika nchi ya Misri. Wale wa Misri wakawa wanatesa wana wa Israeli. Sawa na Israeli walivyokuwa wanateswa, Musa yeye akaa kwanza kulikuwa kuna mateso yanatokea, sijui nini nani, mara mfalme akaja akatokeaga akasema watoto wa kiume wote wauawe, watoto wale wakawa na sasa Musa alivyozaliwa.
Yaani umesoma. Kwa kusema tu hivyo amesoma. Mshangilieni Mungu. Hatuna muda mrefu, amesoma. Amesoma kabisa. Kwamba Musa huyu anasema amesoma story ya Musa alivyoanzaanza mpaka anakuja kuwa nabii. Kweli alitakiwa kuuliwa akiwa katoto, lakini akafanyaje? Akatoka. Akanusurika. Haya, mwingine. Nipeni point. Haya, sema. Kwa kifupi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwenye kitabu cha Kutoka nimejifunza Pasaka ya kwanza ambapo Mungu aliwaambia wana wa Israeli wachinje kondoo au mbuzi alafu wachukue damu wake kwenye miimo ya milango yao.
Amina, amesoma. Wakati alipotaka kuwa wazaliwa wa kwanza wa Misri, akasema lakini watu wangu hawa sitawagusa. Akamwambia Musa, sasa fanya hivyo. Musa alipoweka ile damu, wakati ule malaika anakuja kuangamiza wazaliwa wa kwanza, wana wa Israeli wao wakanusurika. Amesoma. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yake. Wewe sema kipointi ulichosoma. Hamjasoma kabisa. Kuna mtu hajasoma kabisa. Hujasoma kabisa. Yaani ile kitabu cha Kutoka hujasoma kabisa. Meru hujakisoma kabisa. Sasa tusiposoma tutachelewa. Tutachelewa. Tutachelewa kwenye mambo yetu. Nataka tusome. Na mimi nafanya natimiza kile nilichosema kwamba nitauliza. Naweza nikamnyanyua mtu yeyote tu nikamuuliza kwamba je, umekutana na nini hapo kwenye hicho kitabu cha Kutoka? Kitabu cha Kutoka kina mambo mengi sana. Hujamuona hata Kalebu huko alivyokuwa hodari kushika maneno ya Musa na ukashika maneno yangu na kuambia hapa. Hujakutana hata na Yoshua alivyomtii Musa mpaka akaingiza wana wa Israeli Kanani. Hujakutana huko hata na bahari ya Shamu ilivyopasuka, jamani, watu wakapita. Hujakutana huko hata na ile Yeriko tuliosoma ukuta ukaanguka, Jordan nayo ikapisha ikapanda kama kichuguu ikampisha Yoshua na watu. Hamjasoma jamani? Hamjasoma jinsi wale watu 12 walienda kupeleleza, 10 wote wanakatisha tamaa. 10 wote wanakatisha tamaa. Hapa hatuingii, hiyo njia hatuingii, hatuingii. Yaani tutafia tu, hatutaingia. Lakini wawili wanasema wewe wewe wewe, acha ujinga. Na unasimama hapa kwenye huduma unasema nakwambia kupitia mtume wetu Apostle Frida kwenye huduma ya God's Purpose Ministry na mchungaji Placidi, tutatoka sisi, tutatoka. Mungu yuko hapo, Yesu ameonekana kwa mama yetu. Nikamwambia watu wanatoka mbali kuja kuchukua ushuhuda hapa. Nimeuingiza kwenye mtandao kule, haijakaa clear sana lakini ushuhuda unasikika. Nimeurusha na anasema atarusha YouTube, ndio tutaenda kuueneza zaidi. Kwa hiyo watu wa Mungu, tusimamie imani. Haleluya. Tusimamie imani thabiti. Wana wa Israeli waliosimamia imani thabiti wao walitoka. Musa na Kalebu walitoka. Wale wengine wakazunguka zunguka tu. Sasa wewe umeambiwa ni mwezi wa kutoka, yani tunatoka, yani mpaka itakapofika Desemba tutahakikisha angalau kile ambacho ulimwambia Mungu, angalau hii kitu jamani. Angalau hii kitu jamani.
La Mungu nifanyie hiki